Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Tunakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako alilinde, na huyu mtumishi wako Maria Isidori ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake furahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tutaitikia twakuomba utusikie. E Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Tunaombea wote wanaohuzunika kwa kifo cha huyu dada yetu, mama yetu Maria Isidori. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tuwasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sasa tunaomba mwili uwekwe kaburini. Baada ya sala hii muweke mwili kaburini. Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu mtumishi wake toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Shada la kwanza la msalaba, niombe akabidhiwe Mhashamu Baba Askofu Mkuu na Kardinali Mteule Protas Rugambwa. Karibu. Mkamishe mwadhimishaji wa misa Padri Sebastian Nzabayanga, karibu.
Watafuatia mapadri wote. Karibishe baada ya mgane Mheshimiwa Makamu wa Rais Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mama yetu kipenzi Mbonimpa Mpango, karibu. Nikaribishe watoto wote wa marehemu na wenza wao, na wajiandae watoto wa tumbo mmoja na marehemu, kisha wadogo wa marehemu wa ukoo wa Mpango, watoto na wenzi wao, karibu.